Karibu katika YouTube channel yangu. Kama bado hujasubscribe, please subscribe kwenye alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Unaweza uka like, unaweza uka comment na unaweza uka share katika magroup mbalimbali. Leo nimekuja na mada nyingine tena. Mada yangu ya leo inahusiana na mbegu za nyanya. Mbegu za nyanya ambazo nazizungumzia leo sio mbegu za nyanya ambazo zinapatikana katika maduka ambazo zinauzwa kwa ajili ya kupandikiza. Hapana, ila mimi ninachozungumzia, nazungumzia ni mbegu hizi hapa. Nazungumzia mbegu hizi. Hizi ndio mbegu za nyanya ambazo nazizungumzia kama mnavyoziona. Hizi ndio mbegu za nyanya ambazo nazizungumzia katika video yangu ya leo. Zinafanya kazi gani na unazitumiaje? Kwa hiyo kuwa na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Ni nzuri, mbegu za nyanya ni nzuri sana katika mahusiano yako, ni nzuri sana even katika biashara, ni nzuri sana katika mambo yako yote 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 yote. Hata kama mtu unamdai deni lako ni nzuri sana. Mbegu za nyanya ninazozungumzia ni hizi hapa. Nadhani mtakuwa mnaziona kwenye picha vizuri kabisa. Je, unazifanyaje fanyaje? Unachotakiwa kufanya, tafuta mbegu za nyanya, andaa sehemu, mfano sehemu yako ni kibakuli chako hichi hapa, ambako mbegu zako za nyanya ni hizi hapa. Chukua mbegu zako za nyanya na uziweke juani. Ziweke juani, lakini zikiwa katika sehemu ambayo unahisi hazitochanganyikana na michanga. Yaani mfano kwenye kibakuli, kwenye kitu chochote ambacho unakihisi wewe kinachofaa. Mimi nimeweka kwenye karatasi langu hili hapa. Nadhani mnaona hizi ni mbegu za nyanya jamani, ni mbegu za nyanya. Mbegu za nyanya. Weka kwenye jua kwa muda wa dakika 30 au weka kwenye jua kwa muda ambao utahisi mbegu zako zitakuwa zimekauka kabisa ili kusudi uweze kuzitwanga. Ukishamaliza zikishakauka zitoe kwenye jua na uzitwange vizuri. Ukishazitwanga vizuri, zichukue uweke kwenye karatasi yako nyeupe au hata kama una kitambaa kadogodogo keupe, chukua vilingisha mbegu zako kama jinsi unavyoona kwenye video, jinsi ninavyovilingisha. Vilingisha vizuri mbegu zako, itakuwa hivi. Tafuta kikamba chochote kile, hata kama cheupe, tafuta na uanze kuvingishia, ikiwa itakuwa iko kama hivi, alafu weke katika pochi yako. Huo unatembea nayo katika pochi. Kwanza kabisa itakusaidia wewe uko unakokwenda, mfano unaenda kukutana na mpenzi wako, basi mtakuwa kila mkikaa mnacheka, hata kama amenuna basi anafurahi, wala hakasiriki tena. Itakusaidia kama mtu unamdai deni lako, inakuwa rahisi sana wewe kukulipa, kwa sababu ukimwambia kitu anachukulia kitu cha kawaida, haujaja kumsimanga. Pia itakusaidia hata kama kwenye kuomba msamaha, ukiomba msamaha inakuwa rahisi sana wewe kukusamehe, hata kama kosa ni la kwako, ila kosa lenyewe linategemea ni kubwa kiasi gani. Pia inasaidia sana kuwa una furaha katika mazingira yanayokuzunguka. Una furaha vipi? Yaani kila utakapokwenda watu wakikuona wanakufurahia, wanakuchekea, wanafanya kila aina ya kitu na hauongei kitu chochote. Wewe tu unachukua mbegu zako, unazitwanga vizuri, unaweka katika karatasi chako, alafu pia zinaanza kufanya kazi kama hivyo nilivyokuambia. Hata kama unataka kwenda kuomba hela, chukua weka kwenye karatasi yako, ongea, omba hela. Kama hana atakwambia, lakini sio atakufikiria kwa ile ni ambayo unataka hela kwa sababu unataka kumchuna. Hapana. Hata unatuloba kwa sababu una vishida shida vyako, ndio maana umeomba zako hela. Kwa hiyo hiyo itakusaidia sana. Hebu na wewe nenda kajaribu. Mimi bado sijajaribu na mimi pia nitajaribu. Kwa hiyo tuje tulete mrejesho. Au wewe unaonaje kuhusu mbegu za nyanya? Toa mawazo yako kuhusu mbegu za nyanya chini kabisa hapo kwenye comment section, uandike nyanya kwa ujumla jinsi inavyoleta mambo mambo katika mahusiano, katika biashara, katika mapenzi, katika madeni. Kwa hiyo usisahau kulike, usisahau kusubscribe, kushika alama ya kengele pia, na nitarudi tena katika video nyingine tena. Nawapenda.